Muda mfupi ujao tunatarajia vitaanza kutoa huduma kwa Watanzania, na mwaka huu katika bajeti yetu 25/26 viko vichache ambavyo vitaendelea kutengenezwa pia kwa ajili ya maeneo mbalimbali. Tunashukuru sana pia vile maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ni muumini sana wa serikali kushirikiana na sekta binafsi, na ndio maana alitupa maelekezo kama wizara, si kwamba kila kivuko tufanye sisi wenyewe kama serikali, badala yake tuangalie uwezekano wa kushirikisha na sekta binafsi. Na ndio maana pale Dar es Salaam tulimwalika Azam Marine aje kushirikiana nasi, akatuitika, na tunayo furaha kubwa sana kwamba Azam Marine anasaidiana na serikali kuvusha watu pale eneo la Kigamboni Ferry, na kwa kutumia zile C-Tax, na imeondosha sana msongamano na imeondosha sana mgogoro mkubwa ambao ulikuwepo pale miaka nenda miaka rudi. Na ndio maana nimesema serikali hii na sisi wa Tanzania ni mahodari sana wa kutatua changamoto zetu sisi wenyewe, na ni muhimu sana wa Tanzania tuwe na hizi kumbukumbu namna ambavyo tumekuwa mahodari. Kwanza ni wavumilivu, mbili ni mahodari sana wa kutatua changamoto zetu sisi wenyewe. Watu wengi hawafahamu pia vile vile, leo tuko hapa Mwanza. Watu zamani walikuwa wanachukua siku mpaka mbili kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba hapa, na ilikuwa ni lazima wapite nchi jirani, anaenda mpaka Nairobi huko, anaenda mpaka Kenya huko, akitoka Kenya anaingia Uganda, ndio aingie ndani ya nchi yetu Kagera. Tumepita hizo hatua. Hivi sasa tunazungumzia mambo ya kutoka Dar es Salaam kufika Mwanza kwa masaa na kwa hali hii ya ujenzi wa SGR ambayo kutoka Dar es Salaam kufika Dodoma tunatumia masaa 3 mpaka 3.5, ambapo tulikuwa tunatumia masaa 11 mpaka 12. Maana yake ni kwamba itakapofika Mwanza itakuwa ni ukombozi mkubwa sana. Kwa hivyo mnaweza mkaona kwamba Watanzania kwa utulivu wetu, Watanzania kwa kuheshimiana, na Watanzania kwa kufanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa, tunatatua changamoto zetu hatua kwa hatua sisi wenyewe, hatua kwa hatua. Baada ya rais kuzindua hili daraja, Dr. Samia, itakuwa ni historia kubwa sana kwamba tumeondokana na vivuko ambavyo vilikuwa vinatuchukulia muda mwingi sana, na tumeitatua hii changamoto sisi wenyewe. Tazama changamoto hata ya kule Kigamboni niliyoisema kwamba tumejenga daraja letu sisi wenyewe lile la Nyerere pale Kigamboni. Hii yote ni kuonesha kwamba tunaweza, na tuendelee, Mungu atujalie kuendelea kuwa na utulivu wa namna hii na kwenda kudumisha amani yetu na kuheshimiana kwetu. Ndiyo maana tunasonga mbele. Ndugu wanahabari, nimalizie na utekelezaji wa miradi ya ujenzi na ukarabati wa nyumba za majengo ya serikali, ambapo kazi hii inafanywa na taasisi yetu inaitwa TBA ambayo ni Wakala wa Majengo Tanzania, na imefanya kazi kubwa na nzuri. Mfano ni zile nyumba za pale Magomeni maarufu kama Magomeni Kota, ambazo ni nyumba za wakazi takriban 644, lakini ujenzi wa nyumba 170 za watumishi wa umma katika mikoa ya Dodoma, Mtwara na Pwani, ujenzi wa majengo 4 ya ghorofa yenye uwezo wa kuchukua familia 66 katika pia vile vile katika eneo la Magomeni Kota. Hii ni awamu ya pili. Kule Masaki zinajengwa nyumba kwa ajili ya viongozi na watumishi wengine wa umma, na nyumba za majaji pia vile vile zimejengwa mkoani Tabora, Kilimanjaro, Mtwara na Shinyanga, na kazi hii inaendelea. Ndugu wanahabari, hivi sasa tumebadili sheria ya hili shirika letu linaloitwa TBA, yani Wakala wa Majengo Tanzania. Mwanzo wakala huyu kwa sheria tuliyokuwa nayo ilikuwa wao wanajenga nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma peke yake. Lakini tulifanya tathmini tukakubaliana kwamba nyumba ni hitaji kubwa sana la Watanzania walio wengi, hususan vijana wanaoanza maisha, wametoka katika hatua mbalimbali za kusoma ama nyinginezo, wanaoanza maisha wamekuwa wakihangaika sana katika kutafuta namna ya kupata nyumba za kuishi. Na kwa hivyo Serikali imeonelea kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tubadilishe mfumo wetu, na tumebadili sheria, na sasa TBA inatoka katika kuwa inajenga nyumba za watumishi tu, inakwenda katika kufanya biashara. Kwa hivyo TBA itakuwa na miradi mingi ya kibiashara, ya kujenga na kupangisha, ya kujenga na hata kuuza pia vile vile majumba mbalimbali, na kuingia mikataba na wafanyabiashara mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano ukiingia mikataba na wafanyabiashara katika maeneo ambayo prime, maeneo yenye kuvutia kibiashara, ni makubaliano kwamba sasa nyumba wengine wanaweza kuwa wanataka wapange, lakini wako wengine wanaweza kutamani kwamba wasiishie kwenye kupanga peke yake. Kwa hivyo hii kwa mujibu wa sheria tumeruhusiwa kufanya hivi hivi sasa, na tutafanya hivyo kwa bei ya soko ikiwa tu tutatangaza yale maeneo yaliyoiva kwa kufanyika namna hivyo. Mwisho, ndugu wanahabari na Watanzania wote mnaonisikiliza, naomba nihitimishe kwa kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri, wenye maono na wenye kujali ustawi wa wananchi. Na ndio maana sisi tunasema kazi na utu. Unajua, kukamilisha daraja hili sio jambo la kusema kwamba ufahari tu wa pesa tulizozitumia hapa na dude hili kubwa, lakini hapa yameokolewa maisha wa Tanzania. Wao hivi vivuko wengine walikuwa ni wagonjwa, wako kina mama wajawazito, walikopo wa Tanzania wanaoenda kutoa huduma mbalimbali mahospitalini, mahakamani na kwingineko, walikuwa wakipata tabu sana hapa. Kwa kufanya hivi, hii kazi iliyofanywa imelenga mambo ya kiuchumi, imelenga mambo ya kijamii, lakini imelenga kuthamini utu wa Mtanzania pia. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mwisho, mafanikio haya yote ni ushahidi usiopingika wa dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuijenga Tanzania yenye miundombinu bora, imara na ya kisasa. Na ndio maana tunasema mama ni mjenzi. Wizara ya Ujenzi itaendelea kusimamia kikamilifu utekelezaji wa miradi yote ya maendeleo ya kimkakati kwa weledi, uwajibikaji na uzalendo ili kuunga mkono juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais katika kuwaletea wananchi maendeleo. Aidha, nimalizie kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Idara ya Habari Maelezo kwa mwongozo wenu katika kuratibu na kusimamia mawasiliano ya serikali. Kadhalika nawapongeza wanahabari wote kwa kuendelea kuwa daraja kati ya wizara na jamii, kati ya serikali na jamii, kwa kalamu zenu na kamera zenu na vipaza sauti vyenu na majukwaa yenu ya habari. Mmetusaidia sana Wizara ya Ujenzi na serikali kwa ujumla kuonesha utekelezaji wa miradi inayotekelezwa nchini na kuweza kuwapasha habari wa Tanzania ipasavyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, kama utaridhia basi ubaki kidogo hapo kwa ajili ya maswali machache kama yatakuwepo. Tumemsikiliza Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo ameeleza mengi. Basi turuhusu maswali machache, tuna dakika 8 tu za kuuliza maswali, na naomba tujikite basi moja kwa moja ili tuweze kupata majibu, tujikite katika lile eneo ambalo amelizungumza kwa siku ya leo Mheshimiwa Waziri. Basi tuanze na Makubi.
Naitwa Mabere Makubi, mwandishi wa habari kutoka Crownmedia. Mheshimiwa Waziri, nina swali moja. Kwa kuwa katika mradi huu wa ujenzi wa barabara hii ya juu ama kwa maana ya daraja hili la JP Magufuli umefanywa na wa Tanzania pia kwa kushirikiana na wageni, nikiwa na imani kwamba wako wa Tanzania kutokana na kukamilika kwa mradi huu wamepata maarifa ya ujenzi wa madaraja katika kwa muda waliofanya kazi hapa. Pengine serikali na mpango gani sasa wa kusaidia kwa kutumia hawa wakandarasi wazawa kujenga madaraja katika maeneo mengine likiwemo eneo la daraja la Kisorya Rugezi ambako ni kipande kifupi zaidi kwa ajili ya kuwezesha wepesi wa mawasiliano kwa wananchi wa Ukerewe na mkoa wa Mara. Jambo la pili, nataka kufahamu serikali imechukua hatua gani kunusuru barabara ya Kisorya Rugezi inayotoka Nansio kwenda Rugezi, ambapo mkandarasi ameitelekeza na kuondoka pasi na kujulikana kwamba hatima ya barabara hiyo itakuwa ni lini. Badala yake amewaachia mashimo wananchi wa Ukerewe ambao wanasafiri kutoka Nansio kwenda mkoa wa Mara kupitia Rugezi. Asante sana.
Asanteni, naomba twende moja kwa moja kwenye maswali, tusitoe historia, twende straight kwenye swali kwa sababu hatuna muda.
Asante, naitwa Vitus Audax natoka Nipashe na The Guardian. Swali langu ni kwamba Vitus Audax natoka Nipashe na The Guardian. Swali langu ni kwamba umezungumza kwamba kwa upande wa Dar es Salaam kuna mwekezaji ambaye anasaidia katika kuongeza vivuko kusafirisha, lakini kwa hapa Mwanza safari za kuelekea mkoani Kagera pamoja na Ukerewe kulikuwa na mwekezaji alileta kuwekeza meli kuelekea katika maeneo hayo kwa ajili ya kuongeza kasi ya usafirishaji, lakini kwa sasa hafanyi hiyo kazi na hizo meli hazijulikani ziko wapi. Pengine ni nini tatizo limemkumba na kwa nini asiendelee kuwepo ili aweze kupunguza adha ya usafiri huo?
Asante. Nisisitize, twende straight kwenye swali, tusitoe historia, tuna dakika chache.
Naitwa Michael Jamson, mwandishi wa Mwanza Press Club. Imekuwa ni utamaduni wetu miradi ya kijamii kama hii ikikamilika, wananchi kuanza kutumia kabla ya kuzinduliwa rasmi. Je, hili daraja wananchi ni lini wataanza kupita? Maana si waandishi wa habari tumekuwa tukipata maswali huko mitaani kabla ya uzinduzi rasmi.
Asante Mheshimiwa Waziri, muda ni mdogo, labda tungejibu, tuna dakika 5 tu za kuweza kukata matangazo haya.
Nirudie kutoa shukrani kwa ndugu zangu waandishi wa habari na kushukuruni sana kwa maswali haya mazuri, nikianza na Comrade Mabere Makubi, senior journalist huyu, ameniuliza kuhusiana na maarifa haya makubwa walioyapata Watanzania, sasa tunayatumiaje? Na yeye ameenda specific pale daraja la Kisorya Rugezi kwamba sasa kwa nini tusiwatumia. Mimi naomba nisiseme peke yangu, kwanza niwaoneshe Watanzania kwa sababu tunachokisema tunamaanisha. Yuko hapa mhandisi Malima, Engineer Malima, project engineer wetu anayesimamia, yuko wapi? Naomba aje hapa. Kijana huyu njoo hapa wakuone waandishi wa habari live, wajue kwamba serikali inafanya kazi kubwa. Engineer Malima, sogea hapa, njoo ukae na mimi hapa. Kaswaga, samani, Engineer Kaswaga, huyu Engineer Kaswaga ndio project engineer. Amefanya kazi nzuri sana kuanzia mwanzo mpaka sasa, na hasimamii daraja hili peke yake la hapa Kigongo Busisi, pia vile vile anasimamia daraja la Pangani na hata la Simiyu Bridge anasimamia yeye. Ni katika Watanzania vijana ambao wanafanya vizuri sana, na maana yake huyu ndio brain tunayoitengeneza katika nchi ya kuwa ni bingwa wa madaraja. Naweza nikakwambieni hapa hata umri wake hivi sasa una umri gani? Ana miaka 36, hajafika hata miaka 40. Muone namna ambavyo uwekezaji katika nchi unafanywa. Na mimi nakushukuru sana Mabere Makubi kwa swali hili. Sasa Engineer Kaswaga na wenziwe watafanya kazi hiyo ya kusimamia pia vile vile ujenzi wa daraja la Kisorya Rugezi, kwa maana ya kwamba tutajenga sisi wenyewe. Ujenzi bado unaendelea katika nchi yetu, na ndio maana brain kama za Engineer Kaswaga ni lazima ziwepo, na tuna hawa kina Engineer Kaswaga kadhaa, lakini hapa kinara katika Wizara ya Ujenzi aliyetengenezwa kijana na amewiva ni huyu hapa. Amefanya hii kazi mwanzo mpaka mwisho, anajua A up to Z kwamba hili daraja litatumika takriban miaka 100 bila ya tatizo lolote. Ameanza kwenye sifuri mpaka leo lipo 100%. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie ndugu Mabere Makubi na Watanzania wote kwa ujumla ya kwamba tutaendelea kuwatumia wataalamu hawa wazawa kufanya kazi za ujenzi wa taifa letu, na huu ni msisitizo pia wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wa kuweza kuwapa nafasi wataalamu wetu waliosomeshwa vizuri na taifa hili, na tujivunie sisi wenyewe kazi nzuri inayofanywa na nchi yetu. Sasa swali la pili, asante sana Injinia Kaswaga na hongera sana kwa kazi kubwa na nzuri ulioifanya ya kusimamia eneo hili kama project engineer wetu wa jambo hili. Sasa jambo la pili ni lile la barabara ya Kisorya hadi Rugezi kwamba mkandarasi ametelekeza. Naomba tu niseme kwamba jambo hili tunalifahamu, liko tatizo la kimalipo baina yetu, lakini nataka nikuhakikishie tu Mabere Makubi na Watanzania wa kule Ukerewe, atarudi site mkandarasi na ataendelea na kazi ili kusudi tuweze kuondosha hiyo changamoto. Swali la pili ni la Audax kwamba imekuwaje Dar es Salaam tumefanikiwa kule kwenye kivuko cha pale feri. Hapa palikuwa na meli ambayo ni ya mtu binafsi, lakini huyo mtu sasa hivi hayupo na alikuwa amesaidia sana katika kuondosha changamoto. Naomba jambo hili, najua hii ni biashara. Sasa kama ni biashara, biashara ina ups and down, inaenda juu inaenda chini. Labda inawezekana ushindani wa kibiashara na lakini mimi nilichukua hili jambo na hakika hilo jambo liko chini ya Wizara ya Uchukuzi, ndugu Audax, lakini si Wizara ya Uchukuzi, ni serikali na mimi ni sehemu yake, na kwa hivyo nataka nilichukue hili jambo na nitazungumza na Waziri Profesa Makame Mbarawa, na hakika kwamba tutapata jawabu, na ikiwa kama hiyo tatizo ni hilo tatizo liko kwetu sisi kama serikali tutalitatua. Ikiwa kama ni jambo la kibiashara kwa yeye mfanyabiashara mwekezaji, basi tutajaribu kukaa naye pia vile vile kuona ni namna gani ya kumsaidia. Lakini serikali imefanya jitihada pia vile vile, meli kadhaa zinakwenda kukamilika hapa na ili ziweze kutoa huduma katika maeneo yetu ya hapa Ziwa Victoria, na hilo ni katika uwekezaji mkubwa uliofanywa pia na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na yeye Rais Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Michael ameniuliza swali la kimkakati kwamba bwana, unajua miradi mingi imekuwa na tabia kwamba kabla haijazinduliwa imekuwa ikianza kutumika. Michael na Watanzania tumebakiza siku kama 8-9 hivi hadi kufungua hili daraja, na kwa baraka kubwa sana litafunguliwa hapa na Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Basi mimi na wewe na Watanzania wote tuone kwamba hii ni baraka na kwamba tuendelee kuwa na subira na kwamba atakuja kulizindua hapa kinara wetu na Watanzania watalitumia. Tena ni watanie kidogo watani zangu hapa kanda ya Ziwa, Wasukuma hawa kwamba kwa vibali maalum tutamuomba Mheshimiwa Rais atuidhinishie na kwamba kutakuwa na mfumo maalum kwa maeneo ya pembezoni kama hivyo, wale wanaotaka kufanya shughuli mbalimbali za kijamii wataomba vibali ili waje hapa. Mimi najua watani watataka waje kufungia harusi hapa, sio ajabu watani watataka waje kuimba kwaya hapa, kurekodi kaswida. Sasa wakiwa wanataka kufanya hivyo, tutatoa vibali maalum, tutaomba kwanza idhini kwa mwenyewe Mheshimiwa Rais, kwa sababu pia hilo unajua ni jambo ambalo mara nyingi sana hatufanyi. Kutoa vibali ni utaratibu mzuri kwa ajili ya usalama, usalama wa watumiaji wote, kwa maana ya kwamba ukituomba kibali, kama tutakuwa tumepewa ruhusa, maana yake ni kwamba sisi tutakuwepo hapa kuchunga ule usalama wa wewe ulioomba kibali, lakini na wa wale wengine ambao wanatumia hii barabara kwa wakati ule. Kwa hivyo ndugu Michael, nikupe matumaini na nikuombe tu kwamba tuendelee kuwa na subira. Ni masiku machache sana tutaanza kulitumia tena kwa kujidai na kwa kuwa limebarikiwa. Tumewaalika Watanzania wa pande zote, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa kimila na watu mbalimbali. Tumewaalika hapa Watanzania wote waje washiriki nasi Kwenye jambo hili la kihistoria. Hii itakuwa ni moja katika tunu zetu tumefanya wenyewe Tanzania huru, hili hapa. Kwa hiyo hili itakuwa ni moja daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi, ni katika vitu ambavyo mimi nasema ni alama. Kwa hivyo itawekwa katika alama hizi mbalimbali za kuitangaza taifa letu. Mtu akiona hivi maana yake ameona hii ni Tanzania. Asanteni sana. Baada ya kupokea maswali haya, ninawashukuruni sana. Nakushukuru sana mkurugenzi, wewe na timu yako, na Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo mmeiratibu siku ya leo. Mnafanya kazi nzuri sana, asanteni sana, na muendelee kuwapasha habari wa Tanzania ya kazi kubwa na nzuri zinazofanywa na serikali yao. Asante sana, shukrani.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa mkutano mzuri na maelezo mazuri kuhusiana na mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hakika Watanzania wameelewa nini wizara yako inafanya kwa kipindi cha miaka 4, lakini na matarajio yao, mipango mingine ambayo wizara hii inakwenda kuitekeleza ili kuendelea kuleta maendeleo kwa Watanzania kupitia miundombinu mbalimbali ya barabara, viwanja vya ndege pamoja na vivuko. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari wa Mwanza na wale waliotoka Dar es Salaam kwa kuwa nasi leo. Huu ni mwanzo tu, tunaendelea kuwa na mikutano kama hii, na pale tunapoona inafaa tutaendelea kuwafuata waandishi huku mlipo. Kwa tunawashukuru sana. Nitumie fursa hii pia kukushukuru waziri na timu yako ya hapa Mwanza na iliyotoka Dodoma kwa kazi nzuri na kwa maandalizi mazuri. Tunakushukuru sana. Hapa ndio tunafikia mwisho wa mkutano wetu na Mheshimiwa Waziri Ulega. Tukutane tena siku nyingine, na washukuru sana. Asanteni.